Karibuni tena Ganaz XG katika siku nyingine. Leo tunakuleteni matokeo ya mchezo kati ya Arsenal na Paris Saint-Germain, mchezo wa robo fainali kombe la mabingwa wa Ulaya. Ni mechi ya kwanza kati ya mbili. Arsenal imepoteza mchezo huu katika uwanja wa nyumbani, lakini nipo hapa leo kukuonyesha kwamba all is not bad. Arsenal bado ina nafasi nzuri sana ya kusonga mbele katika nusu fainali hii. Nisikilize mpaka mwisho, nitakuconvince kwamba kweli all is not bad. Jina langu ni Mani Mohammed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Kumbuka theme ya leo ni kukudhihirishia kwamba Arsenal bado ina nafasi. Ni hivi, PSG imecheza vizuri sana katika macho ya watazamaji, imependezesha sana watazamaji, na kama unaangalia mpira kama burudani bila ya jicho la uchambuzi, basi Arsenal hairudi mchezoni, haiwezi kurudi mchezoni. Lakini kama unaangalia mpira kidogo kwa kuangalia mbinu zilizotumika ukachanganya na takwimu zinasema nini, Arsenal ina nafasi nzuri sana ya kucheza mchezoni, na ningeomba kwenye hili munisikilize. Tuanze na takwimu za mchezo. XG Arsenal ina 1.65, Paris Saint-Germain ina 1.14. Kwenye uwezekano wa kupata goli Arsenal inaizidi PSG. Sidhani kama wengi wanalitambua hilo, hasa kama hawakuangalia takwimu. Tuangalie nafasi za magoli. Arsenal imepata nafasi kubwa za kufunga 3, PSG 1. Ni takwimu hizo, sio mimi. Hilo la pili. La tatu, PSG ina mashuti 11, Arsenal ina mashuti 10. Lakini Arsenal ina mashuti yaliyolenga 5, PSG ina mashuti yaliyolenga 4. Sidhani kama wengi wana matarajio kama hayo. Kwenye umiliki PSG, kama mtakumbuka, tulisema kwamba strength kubwa ya PSG ni umiliki. Ina wastani wa umiliki ya asilimia 68 kama sikosei, tulizungumza kwenye video iliyopita. Kwenye Champions League peke yake imemiliki wastani wa asilimia 68. Leo PSG umiliki wake ni 52 dhidi ya 48 za Arsenal. Kwa hiyo Arsenal imeweza kuizuia PSG kutotawala mchezo sana. Na kwa upande wa kona, Arsenal imepata kona 3, PSG imepata kona 1. Kwa hiyo PSG kama nilivyosema imeburudisha sana, imepiga pasi za hali ya juu. Lazima tukubali na tuipe maua yake kwa upande huo PSG inafanya vizuri, lakini katika mambo ya kimbinu PSG haikuizidi Arsenal kwenye mchezo wa leo. Kwa maana hiyo basi, marekebisho machache sana huenda yakaifanya Arsenal ikawa on top of the game kwenye mechi ya marudiano. Rekebisho moja kubwa ambalo nadhani watu wote duniani bado tayari wameshaliona ni kurejea kwa Thomas Partey. Leo kama ningekuwa naambiwa nichague man of the match kwa upande wa Arsenal bila ya kuangalia takwimu, ningelimchagua Leandro Trossard. Trossard was sweating on the pitch, he was everywhere na amefanya vizuri sana, lakini rating yake imeangushwa na jambo moja, nalo ni amekosa big chance. Unapokosa big chance katika mchezo, katika rating score inateremka sana, hivyo Trossard ameishia na 6.4, lakini amefanya vizuri sana. Mikel Merino, he was sweating on the pitch, ana score ya 7.0. Declan Rice ana 7.8, ndio mchezaji ambaye amescore highest score kwa upande wa Arsenal. Sasa iwapo Declan Rice atarudi kwenye nafasi yake, Merino atarudi kwenye nafasi yake, super sub Trossard ataondoka kwenye lineup, atarudi Partey. Kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu leo PSG, moja kati ya jambo ambalo wamefanikiwa hasa katika dakika 30 za mwanzo, walikuwa wanafanya high pressing na Arsenal imefail kubreak high pressing ya PSG na kuonekana below average team. Partey ana nafasi kubwa sana ya kulibadili hilo, ana uwezo mkubwa sana wa kulibadili hilo. Once tukifanikiwa kuvunja high pressing ya PSG, kama watakuja na mfumo huo, mechi itabadilika kabisa kwenye mchezo wa marudiano. Kwa hiyo Partey ni kama ufunguo wa kufungua kufuli ambayo PSG imejifungia. Kwa hiyo kurudi kwa Partey kutaleta mabadiliko makubwa sana katika mchezo.
Lakini la pili ambalo limenipa matumaini, pamoja na kwamba PSG imefanya vizuri, nikikutajia kimatokeo yale ambayo yametokea uwanjani utashangazwa. Mathalan, Khvicha Kvaratskhelia kama tunavyomjua ni wingi mmoja mkorofi sana. Ameassist, that is the only good thing he has done on the pitch. One assist. Ana shot on target moja tu Khvicha Kvaratskhelia, na of course off target mbili, dribble attempt mbili, hakupita zote. Kwa hiyo failed dribble attempts. Na mmoja kati ya strength kubwa ya Khvicha Kvaratskhelia ni dribbler. Kwa hiyo huo upande mmoja Arsenal wamefanikiwa kumzima Kvaratskhelia pamoja na kwamba amezaa output ya goli moja. Ninachojaribu kusema mimi ni kwamba sio kwamba Kvaratskhelia hakuwepo mchezoni, lakini hakuleta madhara makubwa ukiondoa goli moja ambalo ndio tofauti ya mchezo of course. Na mwingine ambaye ni matata sana ni Desire Doue. Desire Doue ukiangalia unaweza ukasema alikuwemo mchezoni, lakini si hivyo, naye ana one shot on target. One shot. Yeye amefanya 3 successful dribble attempts, which is way better than Kvaratskhelia, lakini katika hizo naomba nikumbushe kwamba hamna hata moja amefanya dhidi ya Myles Lewis-Skelly. Kwa hiyo Myles Lewis-Skelly anaendelea kuwa na rekodi yake kwamba tangu aanze kucheza first team football na timu ya Arsenal hakuwahi kuwa dribbled past hata mara moja. Leo kwa mara nyingine tena kaja Kvaratskhelia, kaja kule Desire Doue, hakuna hata mmoja aliyeweza kumpita Myles Lewis-Skelly through dribbling. Anaendelea kuwa na record hiyo. Amepiga cross moja Desire Doue, lakini haikuwa ni cross successful, kwa hiyo zero successful cross au accurate cross. Amepoteza mpira mara 8. Kwa hiyo ninachojaribu kusema kwamba flanks, PSG inatisha kwenye flanks. Kwenye flanks hakukuwa na output. Kulikuwa na wamecheza mpira lakini hakukuwa na output ya kuifanya Arsenal iwe katika hali mbaya. Arsenal zaidi imetetemeshwa kupitia kati. Na mchezaji ambaye sasa nimefika mahali naomba niweke wazi, ningefurahi kama atakuwa dropped out of lineup, Captain Martin Odegaard ana performance mbaya sana. He is the lowest ranked player. Score yake ndio ya chini kabisa kuliko wachezaji wote. Amepoteza mpira mara 8, amepiga cross 4, moja tu ndio imemfikia mchezaji, ana one key pass na amefail dribbles 4, moja ndio successful. Tangu Martin Odegaard apone baada ya kupata jeraha la ankle na kupona na kurejea uwanjani, si Martin Odegaard yule yule. Kumekuwa na minong'ono kwamba Odegaard ana struggle na pain kwenye mguu. Huenda hili ndilo linamfanya Odegaard hana performances nzuri. Hatuna uhakika na hilo kwa sababu si taarifa rasmi, lakini hili limekuwa likizungumzwa kwenye media spaces, especially social media. Hatuwezi tukalichukulia kwamba moja kwa moja ni kweli, lakini Odegaard ana performance mbaya sana. Kilichonishangaza leo, na hili linamwendea Mikel Arteta, kwa nini hakumbadilisha kwenye dakika ya 65 70? Ametolewa dakika 2 za mwisho na akaingia Ethan Nwaneri. Ethan Nwaneri amesababisha shambulizi moja zuri sana within 2 minutes. Amecheza dakika 7 jumla, lakini within 2 minutes amesababisha shambulizi zuri. Sasa natamani Nwaneri angepata dakika 35 hivi, naamini kungewezekana kuwa mabadiliko. Uzuri wa pekee ambao Trossard amebaki nao kwenye game yake ni kuweza kuwa ni bridge, ni daraja la kuanzisha mashambulizi. Anateremka chini sana, anachukua mpira, anafunguka, anatoa pasi, timu inaondoka. Hilo leo Odegaard hakulifanya. Sasa sielewi ni kwa nini aliendelea kuachwa uwanjani. Of course ana chengine ambacho ni nahodha. Odegaard ni hodari sana kuwapanga wenziwe na katika positioning of the ball, hilo you can't criticize Odegaard. Na vile vile ana juhudi sana ya kuchase wakati ya kupress. Lakini haitoshi kwamba unamwacha mchezaji kwa sababu tu ana organize na kupress, japokuwa ni mambo mawili muhimu. Mimi nadhani kuna viongozi wengi sana katika timu ya Arsenal. Declan Rice is a leader. Saliba is a quiet leader but he is still a leader. Merino is a leader. Tunaweza ku afford kucheza bila ya Martin Odegaard, lakini huo ni uamuzi wa captain wa coach Mikel Arteta. Lakini Odegaard anaendelea kutuangusha, ana many inconsistencies performances. Kwenye mechi ya Ipswich kwa mfano, hell of a player, ameperform vizuri sana, he was man of the match, lakini in terms of rating, na leo kama mechi iliyopita ya Madrid hakufanya vizuri.
Kwa hiyo Odegaard anatukosti sana, anatukosti sasa hivi, na kama hajakuwa dropped out of lineup basi awe subbed out around 60th minute, dakika ya 60. Mimi nadhani nani anahitaji kutake risk na kumwacha Odegaard kwenye timu, coach Mikel Arteta. Hilo ningependa kulitaja. Kwa hiyo nachojaribu kuonyesha ni wapi ambapo kumesababisha mchezo wetu usiende vizuri na ni vipi marekebisho madogo tu yanaweza yakaifanya Arsenal ikafanya vizuri kwenye jiji la Paris. Hali ya uwanja haikuwa ni nzuri, na nadhani hii imetokana na mchezo ulivyokwenda. Bahati mbaya au nzuri, tumeconcede dakika ya 3. Kwa hiyo tukampoteza mchezaji wetu wa 12. Tulipania sana leo. Kulikuwa kuna harakati nyingi sana za kuleta mazingira mazuri uwanjani. Mathalan, kama mliliona, kulikuwa kuna the biggest ever tifo to be unveiled katika uwanja wa Emirates. Tifo moja kubwa sana ambayo imedondoshwa upande wa North End ikiwa na alama ya Cannon, yani ule mzinga wa Arsenal ulioko kwenye logo ya Arsenal. Kwa hiyo that was part of the effort kutengeneza a good atmosphere. Kuna little story pale kwamba Ashburton Army, kundi la washabiki wa Arsenal ambao wanakaa North End, na ndio sababu tifo ile imewekwa North End, kwa sababu tifo ile ilikuwa inatakiwa iteremshwe kutoka jukwaa kubwa. Lakini Ashburton Army walianzisha GoFundMe page ya kutaka michango kutoka kwa Gunners na Gunners ili watengeneze tifo yao. Wakafanikiwa kupata paundi 12,000. Sina hakika ni kiasi gani kwa pesa za Kenya, ningependa kulitaja hilo, kwa hiyo mtaniwia radhi. Kwa pesa za Tanzania ni karibu milioni 50 tuseme, zinaweza kufikia 45 mpaka 50 hivi milioni kwa hesabu za haraka haraka, kwa ajili ya kutengeneza tifo tu. Walipoomba ruhusa Emirates na Arsenal hawakufanikiwa kwa sababu kumbe Arsenal tayari walishatengeneza tifo moja kubwa sana, na leo tumeiona. Haikuwahi kutokea tifo kubwa kwenye uwanja wa Arsenal au wa Emirates kama ambayo imeonyeshwa siku ya leo. Ilikuwa ni katika hali ya mazingira. Nakumbuka Declan Rice katika interview alisema kabla ya mchezo, alisema leo kabla ya mpira, iwapo tutapoteza mpira tutakufa kuutafuta tena. Ni motivational statement kubwa sana. Coach Mikel Arteta katika kuhamasisha alizungumza kwamba anaomba washabiki waje wamevaa viatu vya mpira na shin pad na wacheze pamoja na wachezaji, wa tackle pamoja na wachezaji, watoe pasi pamoja na wachezaji, washambulie pamoja na wachezaji na wadefend pamoja na timu. Ni figurative statement, hakumaanisha literally wavae viatu na shin guard, lakini alichomaanisha wacheze kama washangilie na wawe kama mchezaji wa 12. Haya yote leo hayakufanikiwa kwa sababu tumeconcede goli dakika ya 3 na ile naturally imewanyong'onyesha washabiki uwanjani, na ile advantage ya home stadium imepotea kabisa. Ndio mchezo wa mpira. Tulizungumzia goli vile vile. Kwa nini tumeconcede goli dakika ya mapema sana? Kwanza ni slow start, tumechelewa sana kuingia mchezoni. Kama nilivyosema, tumeingia mchezoni kwenye dakika ya 30 hivi ya mchezo kipindi cha kwanza, ambapo si kawaida yetu Arsenal kufanya hivyo. Hata ukiangalia ball possession kipindi cha kwanza tumezidiwa sana. Kipindi cha pili, actually ball possession ya kipindi cha pili tumewazidi PSG 55 kwa 45. Jumla ni 48 kwetu, kwao 52. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni 60 kwa 40 in favor of PSG. Kwa hiyo kipindi cha pili tumejirekebisha sana, lakini tumekosa bahati kwenye goli tulilolifunga ambapo Kiwior alikuwa marginal offside. Kiwior nafikiri, I can't remember even who scored that goal. Lakini mfungaji alikuwa marginal offside, bahati mbaya sana kwa ile trick, kwa ile technique yetu ya kukaa offside alafu tukarudi alafu ndo tukashambulia tena, ambayo inazichanganya sana defense. Tukafanikiwa kuwachanganya, tuka win ball, lakini bahati mbaya sana marginally, yani kama nchi kadhaa tu amezidi. Kwa hiyo tukubali, ndio soka. Hivyo basi, kutokana na haya niliyozungumza, mimi naamini marekebisho madogo mawili yakifanyika, au makubwa tuseme mawili, kurejea kwa Partey na kutolewa kwenye lineup kwa Martin Odegaard kutabadilisha mchezo. Na kama hajatolewa kwenye lineup Martin Odegaard, basi awe subbed mapema iwapo hatafanya vizuri. Either of the two options mimi nitazikubali, lakini kama ataachwa kama alivyoachwa leo kwenye mechi ya marudiano, kwa kweli nitashindwa kumsamehe Mikel Arteta kama atafanya hivyo.
Unless performance yake iwe tofauti na siku ya leo na tofauti na mechi ya marudiano ya Madrid. Akipiga na anao uwezo, sio kwa hatusemi, hatuko hapa kusema kwamba Odegaard hana uwezo, lakini there is something not right about Martin Odegaard and I don't know what it is. Kwa hiyo hayo mabadiliko mawili, kurejea kwa Partey na kuondolewa tu kwa Odegaard katika lineup kunaweza kufanya mabadiliko makubwa sana. Leo vile vile kama kwamba dakika 30 za mwanzo tulikosa confidence kiasi fulani baada ya kuamua kuto kucheza style yetu, japokuwa pressing ilikuwa inatuumiza sana, lakini mimi nadhani tunge stick to our plan, tunge stick to our style ingesaidia vile vile. Matokeo yake tukawa tunapiga mipira mirefu mingi sana badala ya kutoka nje, kutoka kuanzisha mashambulizi kupitia short passes na slow progress. Kwa hiyo hilo nalo pia limechangia. Kwa hiyo nadhani kitaalamu mchezo huu bado unachezeka sana na tuna nafasi kubwa sana ya kupindua meza kwa sababu tumeziona PSG zote mbili leo. Tumeona PSG wakati inatafuta inacheza vizuri na inamiliki mpira, na tumeiona PSG ambayo haimiliki mpira sana na imerudi nyuma, ni vipi wanacheza. Naamini jopo la makocha wapatao 13 wakikaa chini wataweza kuianalyze PSG na ku figure out nini tunahitaji kufanya. Cha mwisho ambacho kilikuwa kimeniteleza, kuna uwazi mmoja mkubwa sana leo tumeshindwa kuutumia. Ashraf Hakimi. Ashraf Hakimi hakucheza vibaya, ndio mchezo wake. Martinelli is a big big plus kwenye mchezo wetu. Nadhani tukishambulia kupitia upande wa Hakimi kuna nafasi kubwa ya kufanikiwa. Leo Hakimi amepoteza grand duels 11. Almost yeye na Martinelli amepoteza duels zote kasoro moja tu ambayo aliconcede corner, lakini zote Martinelli amempita. Hakimi is very good defender going forward, lakini anasumbuliwa na mabeki matata kama Martinelli, mawinga matata mithili ya Martinelli. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri sana ya kutumia uchochoro wa Ashraf Hakimi. Duels 11 kupoteza kwa fullback ni nyingi mno, nyingi mno. Hebu tumwangalie Myles Skelly ambaye ni reciprocal wake. Myles Skelly ameshiriki kwenye duels 9, ameshinda 7. Hakimi ameshiriki kwenye duels 12, amepoteza 11. Hakimi ni uchochoro wetu ambao tunaweza tukiutumia vizuri unaweza kumradhi, amepoteza duels 11 katika 15, kwa hiyo amefanikiwa kwenye 4 tu. I'm talking about Ashraf Hakimi. Kwa hiyo Ashraf Hakimi tunaweza akawa uchochoro kwetu. Yeye ni defender, amepoteza mpira mara 11. 11. Sijui kama watu wengi wamenotice, lakini mimi ndani ya mchezo nilikuwa natamani sana mpira apelekewe Martinelli tu. Kwa hiyo that's another very big plus katika mechi ya leo. Kwa hiyo again narudia, all is not bad, all is not done. Kuna nafasi kubwa sana ya kurudi mchezoni. Naitwa Mani Mohammed. Tafadhali sana subscribe. Video za karibuni, napenda nitoe shukrani rasmi. Video za karibuni tumekuwa tukipata subscribers wengi kiasi, tofauti na miezi kadhaa iliyopita ambapo channel ili slow kidogo. Kwa hiyo natoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamesubscribe ndani ya miezi miwili iliyopita, wametupa boost kubwa sana, na tunaomba wale ambao hamjasubscribe mfanye hivyo ili kuipa nguvu channel. Tukutane tena siku nyingine, asanteni sana.